Wakati kikosi cha wananchi Dar es Salaam Africans kikiwa kimewasili nchini Kongo kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe ambao utapigwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri na kikosi hicho ni pamoja na beki Mamadou Doumbia ambaye alisajiliwa katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, ikiaminika kuwa ni usajili ambao umekuja kuongeza tija katika eneo la ulinzi la Yanga, lakini haijawa hivyo, imekuwa tofauti zaidi baada ya mabeki wengine kuaminiwa na kupewa nafasi. Wakati anakuja Mamadou Doumbia, Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa hajarejea kwenye makali yake, lakini sasa amekwisha kurejesha makali yake na amechukua nafasi. Dickson Job ameendelea kuwa kwenye ubora wake na yupo kwenye nafasi ya kikosi cha Yanga chini ya Nasreddine Nabi. Kubwa zaidi ni Ibrahim Bacca ambaye alikuwa akisugua benchi ndani ya kikosi cha Yanga, hivi sasa ametake over na kuchukua nafasi ndani ya kikosi hicho, wakati Mamadou Doumbia yeye akiendelea kuteswa na benchi. Kila mechi anapigwa benchi na hatujaona walau kupewa nafasi zaidi. Alipewa nafasi kwenye mechi moja ambayo alicheza ikiwa ni mechi ya ligi kuu ambayo aliingia dakika za mwishoni kabisa baada ya Yanga kuwa wanaongoza kwa ushindi katika mechi ile. Sasa beki huyu yeye ametoa kauli juu ya hiki ambacho kinaendelea juu yake na benchi ambalo anaendelea kusota nalo. Beki huyo wakati wa kimataifa amesema kuwa licha ya kushindwa kupata nafasi ya kucheza, lakini atapambana ili apate nafasi hiyo kama ilivyo kwa mabeki wengine. Doumbia amesema kuwa wakati mwingine soka ni katili sana. Anasema nimecheza michuano mikubwa na yenye ushindani wa hali ya juu, lakini nimekuja huku sichezi. Hilo haliwezi kuondoa malengo yangu. Najua kwenye soka changamoto ni kawaida na inahitaji moyo wa ujasiri na kutokata tamaa, kwani kila jambo lina wakati wake. Anasema ninachojua mimi ni beki mzuri, ukifika wakati wangu nitacheza na watu wataniona. Amesema hivyo beki huyo, na taarifa hii ikiwa kama ambavyo imeweza kujiri na beki huyo akiweza kuzungumza maneno hayo kama ambavyo anasema kwamba soka imekuwa ni mchezo katili sana wakati mwingine, na yeye anaendelea kupambana na kuamini ipo siku atapata nafasi. Hili linawezekana kabisa kwa namna ambavyo tunaona, unaweza ukaona beki kama Ibrahim Bacca ambaye hakuwa akipewa nafasi lakini sasa anapewa nafasi, hivyo inaweza ikatokea pia kwa Mamadou Doumbia tukamwona ndiye ambaye anaiongoza safu ya ulinzi ya klabu ya Dar es Salaam Africans. Wacha tuone msimu ujao, je, atakuwa kwenye hesabu za kocha Nasreddine Nabi au ataendelea kusugua benchi? Hilo ni jambo la kuweza kusubiri kuweza kuona juu ya beki huyo kimataifa wa nchini Mali. Hizi ni update mbalimbali na hii ni Uhondo Michezoni Updates. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni top scorer red footage zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.